Kuweka level, kutafuta ile level na nini. Anasema tayari uwanja ushakabidhiwa, wamekabidhiwa Wachina tayari kwa ujenzi, na kwa sababu ya material lazima yatoke nje huko na nini waagize, basi ndio maana limechukua muda kidogo, lakini hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, licha ya shughuli mbalimbali kuendelea hapa, shughuli ambazo kama hivyo watu wanakusanya makopo na nini.
Uwanja wa zamani ule wa Kaunda ulikuwa unakomea pale, unaona pale. Sasa tunakwenda mbele zaidi. Muone yale magofu yale. Yale ndio yanazama. Ina maana sisi tunapakana na huu mradi wa Morogoro Road. Tunakwenda tukifuata kimnazi kile kinachoonekana kile. Sawa eh? Hii nguzo ya umeme ikubwa hii. Hii iko ndani.
Na mtazamaji wa Global TV, baada ya mbilinge mbilinge nyingi mno hapa mjini, la tetesi nyingi mno, niko hapa, ripoti zinasoma kutoka makao makuu ya Young Africans hapa sambamba na mzee Msumi, lakini hapa nilipokanyaga ni ardhi ambayo Young Africans wanategemea kujenga uwanja wao wa Kaunda wao kama ambavyo wanauita. Maneno yalikuwa mengi sana, mijadala ni mingi. Mzee Msumi yuko hapa, tutazungumza naye, na leo tumeshuhudia taarifa rasmi kwa matawi waanze kuwachagua wajumbe ambao watakwenda kuwakilisha katika uchaguzi mkuu. Siku zimeisha, imesalia kama miezi miwili hivi. Mzee Msumi anazungumza nini? Wazee wenye busara wa Young Africans wanaelewa nini kufuatia na hiki kinachoendelea? Mzee wangu, kwema?
Kwema, habari za mchana.
Salama kabisa. Hali yako?
Habari za majukumu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia.
Haijambo.
Leta habari. Sio vinaitwa vifusi vile kwa utani. Vinaitwa vifusi kwa ajili visambazwe, chombo kishuke chini. Labda kwa kuwa una haraka, ingewezekana tungetembea kidogo kuonyesha bana pale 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 pale. Si ndio?
Sina haraka sana na itakuwa vizuri zaidi, lakini wengi walikuwa, hebu twende tuzungumze. Twende taratibu taratibu.
Twende taratibu.
Wengi wamezungumza, haina shida.
Ana begi lake sio likaondoka.
Ngoja nimchukulie kidogo, nichukue mic.
Chukua hilo begi bwana. Ili wanayanga wawe na amani na wajue viongozi wao wanachokifanya wanakijua. Moja, kwanza hati tushapata, kwa sababu tulipoongeza eneo kwa utaratibu wa kisheria, hati nyingine ile tuiue, kwa sababu eneo lishakuwa kubwa zaidi na hati ishapatikana. Na sio hii tu, nataka niwaambie, hata jengo la Mafia pia hati ishapatikana. Kwa maana ni viongozi wanaojali kwamba nini wanayanga wanataka nini. Ile wanayanga kikubwa tuwape ushirikiano kwa mwanachama yote, na hii ndio maana fursa imetolewa kwa umma, kwa kila mwanachama wa Yanga ambaye kadi yake iko hai ana haki ya kuwa kiongozi, lakini tutakupima kutokana na uwezo wako.
Sawa, tukoti tu, bado niko hapo hapo kidogo. Pengine ili swala la kujaza kifusi wanaona limesukumwa labda na yule shabiki wa Yanga aliyekuja akarekodi hapa na nini.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sio kweli?
Kwanza mzee wa kikorio mtu sio kila atakayevaa jezi Yanga kwa Yanga. Mimi siamini hicho kitu.
Okay.
Mtamtambua mtu mwanachama kwa kadi yake. Ameipenda tu. Wako watu wa Simba wanavaa jezi ya Yanga imewapendeza wananunua. Na kuna mtu wa Yanga akipenda jezi ya Simba atavaa, akatazwi. Na kuna wengine wanachama wa Yanga wanavaa jezi ya Azam.
Sasa nyinyi ndio. Sasa mimi natamani kusikia kauli yenu. Ile kauli ya rais kwamba wataanza kesho tu kujenga uwanja. Mbali na hiyo pia ahadi kubwa ndani ya miaka 4 ilikuwa ni hiyo. Nyinyi mmeichukuliaje na yeye ndo anakwenda hivyo kuachia? Hatujui kama atagombea tena ama atapita tena.
Anasema huu ni utaratibu hata wa serikali. Masa huyu anaandaa, hata kama kiondoka kija mwingine ataendeleza. Ili uendeleze kuwa na misingi sahihi. Si umeona? Kwa hiyo kwanza vile vitu muhimu vishapatikana. Kwamba eneo tumepata hati ya nyongeza, umeshaingia mkataba na wakandarasi, kwa maana uwanja utajengwa. Kwa mfano, Mshindo Msolla ambaye alimpokea kijiti engineer, yeye aliingia mkataba na Azam. Tulifanyia pale Sheraton kipindi kile. Sawa eh? Ambaye mkataba ule unakwenda miaka 10. Sawa. Leo Msolla hayupo. Leo mkataba na Azam si upo. Kwa hiyo ndio maana cha kikubwa twende kwenye mikataba. Mikataba baadaye ishakamilika, mambo mengine yatafuata. Sasa sitoke mtu na propaganda zake tu, wewe mimi nimesema hivi. Hapa tunamiliki toka 1971. Sawa? Tulikuwa na uwanja wetu, lakini baada ya ongezeko watu kujenga jenga Jangwani, ikawa sema mafuriko tu na hati kama serikali ukawa umekufa. Sasa tunataka kujenga uwanja wa kisasa. Ili ujenge taratibu ziwepo na taratibu ndio zimefuatwa. Sasa akikwambia tu huyu amesema tu, muulize yeye mchango wake nini.
Pengine na hiki kifusi hiki ndio kwamba mnataka kuweka kutafuta level ya uwanja ama namna gani?
Nisikilize tu, sisi tuna eneo kubwa hili dogo. Sio tu. Bahati mbaya sisi tunaweza twende baadaye upande ngo ile. Umeelewa eh?
Sawa, lakini hizi samani na kukatisha shughuli ambazo zinaendelea hapa, tunaona hapo wanaendelea kukusanya, wananua makopo na nini au
Hawa wanatafuta riziki zao. Hii klabu ya wananchi. Sasa hawa wakati eneo halina shughuli maalum watafuta riziki zao. Inapofikia hatima wote wanaondoka hao. Umeona kule kote kulikuwa majumba kule. Leo sasa hivi wapo. Na wataondoka sio hawa tu, hata kule kwenye mikaa ni eneo la Yanga. Kwa hiyo tunakwenda mpaka ile magofu yale unayoona.
Ndio naona.
Kule hii nguzo iko ndani.
Na eneo linaonekana lina maji. Kwa hiyo
Maji sio tatizo. Maji ni kutokana kwamba imekosa mwelekeo. Kuna mfereji wa Brazil ambao ulikuwa unapeleka maji kule umeziba. Ina maana kwanza itabidi wafungue mifereji ya maji itoke. Alafu pili kuna bomba kuu limepita chini ya eneo letu. Unatokea kule liweko sawa, yatakwenda.
Mashabiki mmebariki kama
Sisi wanachama. Maana kwanza kuna wanachama na mashabiki. Mimi wanachama mwandamizi.
sawa, mmebariki.
Ehe.
Hata kesho rais ikaonekana ameondoka, atakuja mwingine ataendeleza ujenzi huu, hata kama kauli yake ilikuwa ni miaka 4.
Nasema hivi. Ndio nimesema hivi. Ndio maana chochote unachokifanya hata kama ukitunga sera, sera itakuwa ya kwako bado hujaitoa, ukishaitoa ya wote. Na ndio maana kwa sababu kwa nini akisema kwamba ndio maana akatangaza jamani mpaka tarehe 2 klabu ya Yanga ipate viongozi wengine. Hapa imetoa fursa kwa kila mwanachama.
Yes.
Atakayekidhi vigezo agombee. Wanachama wenzio ndio watakaoamua kwamba wewe unastahili kutuongoza au stahili. Hakutaka wewe umagimeza, hapana. Na ndio maana sisi tunafuata utaratibu wa katiba na sheria ya Baraza la Michezo ambayo inaeleza wazi, tangaza uchaguzi siku 90. Au endapo viongozi mtaongezea muda ni siku 90, usizidi hapo. Ndio umefuata hicho. Kwa hiyo kila mwanachama wa Yanga ana haki hiyo.
Sawa. Hayo ndo anazungumza mzee Msumi hapa, mzee wangu Young Africans. Tazama, na hapa ndivyo hali ilivyo kama ambavyo unashuhudia. Kifusi tayari wameanza kumwaga hapa tayari kwa kuweka level, kutafuta ile level na nini.
Mpaka pale.
Anasema tayari uwanja ushakabidhiwa, wamekabidhiwa China tayari kwa ujenzi, na kwa sababu ya material lazima yatoke nje huko na nini waagize, basi ndio maana limechukua muda kidogo, lakini hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, licha ya shughuli mbalimbali kuendelea hapa, shughuli ambazo kama hivyo watu wanakusanya makopo na nini.
Uwanja wa zamani ule wa Kaunda ulikuwa unakomea pale, unaona pale. Sasa tunakwenda mbele zaidi. Muone yale magofu yale. Yale ndio yanazama. Ina maana sisi tunapakana na huu mradi wa Morogoro Road. Tunakwenda tukifuata kimnazi kile kinachoonekana kile. Sawa eh? Hii nguzo ya umeme hii kubwa hii.
Sasa watu watatoka watafanya.
Hii iko ndani. Hakuna kinachoshindikana.
Okay.
Si unaibadilishia mwelekeo tu. Unajenga nyingine inabeba laini yake na kwenda. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wana Yanga wasiwe na wasiwasi.
Ni swala la muda.
La muda tu. Kwa hiyo ujenzi upo na haki yao, lakini kikubwa yale matawi ambayo hayajakizi, bado twende vizuri. Chaguzi hizi zinawahusu yale matawi yaliyokidhi matakwa ya katiba. Katiba ya Yanga inasema tawi wanachama 100 wasipungue tawi, na wanachama 100 wawe hai. Nje ya nchi ni wanachama 20. Sasa kuna wengine wa 15 sio pala. Utatambulika mwanachama, lakini nyinyi hamna haki ya kuwa wawakilishi. Ili mpate uwakilishi kwenda kwenye mkutano mkuu na mchague viongozi uwakizi matakwa ya katiba wafikie 100 na mwisho 500. Kwa sababu mwanzo uzoefu ulionyesha matawi mengine kwa nafikia kuwa na wanachama 1000, 2000. Sasa tukaona kwa nini twende hivyo? Mwisho 500, wakizidi 500 waanzishe tawi lingine.
Okay, yeah, na hivyo ndivyo ambavyo mzee Msumi hapa tumefanya naye kipindi chetu kizuri kabisa. Ametupitisha maeneo ambayo panategemewa kujengwa uwanja kwa sehemu mbalimbali kukoje.
Asijui kameramani kamera yako kweli itakamata kweli. Umeona yale malori yale yako ndani yale eneo letu yale.
Itafika kule. Eneo. Okay.
Bidi tutembee mpaka pale, sio tutaka kunyosha miguu.
Tutatembea tu, nilikuwa nataka kidogo nizungumze watazamaji pia waweze kujua kwamba tumetembelea eneo hili. Siku ya kwanza nakumbuka nilifika hapa nikasema kwamba kila kitachokuwa kinaendelea katika eneo hili tutakuwa tunakujuza kupitia Global TV. Basi mimi nimefika hapa na bahati nzuri leo nimekutana na mzee wa Young Africans hapa, mzee Msumi.
Ambaye yeye anaifahamu vyema kabisa klabu yake na aisha kuitumikia kwa miaka huko ya 90 huko nyuma. Bila shaka anachokizungumza basi naamini kitakuwa sahihi. Maswali mengi yanabaki kwa mashabiki. Bila shaka mzee Msumi basi anawatoa yale maswali ambayo mnajiuliza kwamba siku chache zimesalia kwenda kwenye uchaguzi.
Wasiwe na hofu.
Ahadi kubwa ya Engineer Hersi ni kujenga uwanja ndani ya miaka 4 bado.
Kwani kwa mfano injinia binadamu, na binadamu siku zote anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mzee, yeah.
Mungu angemchukua, Yanga isingekuwepo, Yanga isingeendelea. Kwa mfano tulikuwa na marehemu John Pombe Magufuli, miradi aliyoiacha yeye rais wa awamu ya sita sana iendeleza, lakini kikubwa kwamba imeshakaa katika njia. Hata unaambiwa dira 2026 50, ina maana kuna wengine hatutafika huko waliokuwepo. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo watu waamini hivyo kwamba unaandaa jambo, kiongozi anakuja anaendeleza.
Wasiwasi wa watu hiyo miezi 18 ambayo alisema hiyo, na siku zinazidi kwenda, walikuwa waoni process yote ikiendelea. Na mimi mwenyewe nimeshangaa tu kuja hapa kukuta kifusi
Vingi vilikuwa kwa sababu kitu kimoja. Kwanza hati ya Yanga ilikuwa imepotea. Hati ya jengo hili ilipotelea Morogoro wakati mkuu marehemu sasa hivi Hamisi Selemani Mata. Unaelewa eh?
ilikuwa imepotea hati.
Ibidi tutafute hati nyingine ili jengo. Lakini sasa baada ya kupata hayo tumeongeza eneo kubwa baada ya kuiomba serikali, kwa sababu serikali imechukua kipande chetu kule cha barabara. Kwa tukaona ni vyema watuongeze eneo. Sasa ulipotuongeza eneo ufanye nini? Kwanza hati ile lazima ufanye nini? Uicancel ili itoke yenyewe kubwa kutokana na square mita mraba zisome kwa pamoja, na hii ishapatikana. Halikadhalika jengo la Mafia lilikuwa na ofa, hati ishapatikana. Kuna vitu vingi ambavyo
Kwa hiyo moja ilichokuwa kinakwamisha pia ni kupotea kwa hati ya jengo la.
ni lazima ni huu utaratibu. Hii taasisi kubwa. Sawa bwana. Huo ndio utaratibu.
Kwa hiyo hati miliki mmeshapata.
Ipo.
Sawa, twende sisi tuangalie eneo jingine la uwanja.
Twende kule. Twende bwana. Twende.
Kameramani usichoke.
Usichoke.
Na kule kwa mbali kabisa kama unavyoona ni jengo lenyewe la ofisi za Young Africans, makao makuu. Wao wanatamba na jengo lao kwamba klabu yenye pekee ambayo inafanya shughuli zake zote katika jengo lake basi ni klabu ya Young Africans. Ni hiyo ni kweli, ni wazi na tunaona, lakini kama ambavyo unaona nje ya jengo parking za wafanyakazi na nini bado ziko pale, lakini ni kati ya eneo la uwanja ambalo pia wanategemea kwenda kujenga uwanja. Yes, namna hii, na ni eneo kubwa kwa namna yake. Wengi ambao walikuwa wafahamu walikuwa pengine inawezekana kuwa wanaona ni eneo dogo, basi sisi tumekuja hapa tukuonyeshe ni kwa namna gani eneo hili lina ukubwa, ukubwa wake. Mzee Msumi anatupitisha na bado anaendelea kutupitisha, tumalizie tuone namna ambavyo ili eneo lina ukubwa wake. Inawezekana kweli mkawa mmebaki maswali, najua comment zitakuwa nyingi kweli kuhusiana na muda anakwenda kustafu rais. Mambo ni mengi, lakini wanakwambia muwe wapole. Yeye hata asipochaguliwa tena basi watakuja wengine wataendeleza, kama ambavyo ilivyo tunazoea kuona serikalini alianzisha mradi, kama rais ataishi madaraka, muda wa kukaa madarakani umeisha, basi utamaliziwa, na wao wanaamini hivyo kupitia rais wao. Kama endapo hatochaguliwa tena kwa mara nyingine, basi wanaamini inawezekana kuachiwa mtu mwingine na akaendeleza vyema kabisa. Eneo kwa mbali kabisa linaonekana liko hapa, na kama ambavyo nimekuambia vifusi umeona vimemwagwa hapa vizuri kabisa. Wanayanga wameanza prosesi zao. Kuna taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwamba hamna chochote kinachoendelea hapa na nini, lakini nimekuja kuona wameanza kumwaga kifusi ndani. Leo ni takriban mwezi mmoja tangia kwa kauli ya Engineer Hersi kwa mara mwisho alivyosema utaanza kujengwa uwanja kesho, kwa kikao cha mwisho ambacho walikuwa wamekaa mkutano wa kutoa namna gani vipi wanakwenda kujenga uwanja huo namna hii. Na hapa ndipo kwa mbali kabisa naona kuna naweza kusema ni magofu ama nikitumia kauli hiyo, majumba sio kaliwa ambayo yalikuwa yamejengwa humo, lakini watu washaondoka kutokana na eneo kujaa maji. Yes, namna hii papo peupe kwa sasa. Wao wanasema wako tayari kujenga uwanja huo. Yes, mtazamaji, kama ambavyo unaona, tuko natamani tukupitishe kila kona, usibaki kuwa na maswali. Unawezekana uko mkoani haufahamu, unaona tu kwenye picha. Sisi leo tumepata bahati ya kutazama eneo lote namna gani vipi Lina ukubwa wake, lakini pia liko tayari kwa kujengwa uwanja huo. Yeah.
Unaona hapo tuliposimama?
Naona bana.
Ukuta ule ndio uwanja wetu wa zamani wa Kaunda. Ile ambayo bango unaliona pale nje.
Ndio.
Ukuta wake unaona huo?
Nauona ukuta.
Sasa basi inyongeza lokuya. Umeona pale kwamba ile yote liko ndani. Tunakwenda mpaka usawa kule.
Kwenye nguzo ile ya umeme.
Hii nguzo iko ndani. Unakwenda kwenye fukutu lile kule uliona lile. Sawa? Unachukua usawa huu. Haya magofu yote yako ndani. Haya malori yako hapa yale.
Ndio.
Haya hapa.
Na malori hayo ni eneo la Okay.
Ni eneo letu. Ina maana wale kifusi wametusaidia tu.
Naona maji pia yamejaa.
Sababu mwanzo palikuwa na mtaro ambao unaotokea kule kwa ambao unapita chini. Sasa tukienda kwa pale nitakuonesha huko.
Hebu tusogee tuone, lakini naona maji ni mengi.
Huko ni maji ufiki.
Au ndo mtajaza kifusi kutoa hayo yote?
Bwana pesa.
Au pesa, hamna kinachoshindikana mbele ya pesa.
Sasa unajenga Mayfair na ilikuwa maji matupu.
Hivyo maji matupu.
Simuona?
Sema ni kazi kubwa sana.
Anyepesi tu. Umeona mwanzo tulikuwa tunakomea humu. Simuona ule ukuta ule ulikuwa unakuja hivi ambao ulikuwa unapaka na mfereji.
Nauona.
Ina maana ile nyumba ile pale na walikuwa wakitambuka maji wanaingia kwao. Sasa yale yote yako ndani haya. Mpaka unamfuata yule anatembea yule.
Mwana kenge pale nimeshtuka.
Usishtuke, hamna mamba.
Nimeona nikahisi nyoka, kwa nilipoona anatembea nimejua kenge yule.
Umeona? Sasa lazima watu wawe na subra, wawe na utaratibu. Kwa sababu mkandarasi kishapatikana, kishakabidhiwa site. Sawa eh?
Kwa hiyo hawa wajiandae kuondoka, maana wako hapa naona watu wanajitengeza makazi.
Sawa. Ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo inawezekana
Siku zote katika mabadiliko jambo lolote kuna kuwa wengine watafurahi, wengine watakasirika. Lakini
kwa hiyo uanze pia kutafuta makazi.
ndio ni hivyo. Halafu kuna kitu kimoja nataka nikiseme hapa.
Naona pale watu wanapika pika.
Maana nitamsikia mtu mmoja wa Simba Ashabaraka anasema na sisi tupewe, tulikuwa na yetu Jangwani. Sasa anasema nao wapewe eneo, tulikuwa na eneo tu Jangwani.
Wapewe.
Hakuna klabu hata moja ilikuwa na eneo lake Jangwani. Jangwa hili viwanja vilikuwa vya City Council. Sawa? Sisi uwanja wetu wa zamani ulikuwa sawa ule kule.
Nyuma kidogo.
Ehe. Wote walikuwa wapangaji.
Nyuma kidogo, kameraman aweze kupata vizuri.
Umeona vizuri? Viwanja vyote vilikuwa vya City Council. Ehe. Na uwanja mkubwa ulikuwa pale wa Technical. Sawa eh? Simba walikuwa wanapakana na Cosmo. Lakini ujio wa Papa John Paulo ndio sehemu ilipojengwa jukwaa. Unajua wakati mzee mwenzangu wewe bado.
Kumbe na Simba nao walikuwa hapa hapa karibu karibu.
Viwanja vyote vilikuwa vya City, Pan Africa, timu zote mpaka unazoona za Kariakoo, Tambaza, Asante Tololo, si ndio?
Kwa kipindi ndo
Bora timu zote kwa viwanja Jangwani, kwa sababu viwanja vilikuwa mali ya City Council. Vilabu vilikuwa tuna kodi tunalipa. Lakini Yanga ilijiongeza mapema ndio tukaanza kujenga uwanja huu wa Kaunda ambao mechi zilikuwa zinachezwa hapa. Hata wale TP Mazembe tushakuja kuzima nayo hapa ndani ya uwanja wa Kaunda.
Kulikuwa kuna uwanja hapa mlizima nao kumbe.
Ndio kwamba ukutaka unaona wewe. Kwa sababu zamani maji Jangwani ilikuwa yakai. Sasa baada ya watu kuvamia kuanza kujenga majumba, maji yakakosa mwelekeo.
Yakaja.
Ehe, na ule mfereji wa Bwalizi kulikuwa nguzo ile ulikuwa unapeleka maji kule. Haufanyi kazi. Kwa sababu maji kija yanasambaa.
Haufanyi kazi. Sasa hivi tunaona kuna mradi unaendelea ndo kabisa hayapiti.
Sasa wajibu wa kwanza inabidi kwamba Wachina wayapasue ya maji, wayapitishe njia sahihi ili yaende mto Msimbazi.
Okay. Haya, kwa leo bwana tuishie hapa. Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Sasa kuja kidogo hizo eneo kubwa, angalia hapa tulipo na tulikotoka.
Tulikotoka ni mbali. Hebu kameramani aonyeshe. Ni mbali kweli kweli.
Angalia tulipo na tulipotoka.
Jengo.
Hatujafika ina maana ilikuwa kama hakuna maji tulikuwa mpaka kule.
Yes, of course. Ni kwa sababu ya maji. Nishaona na kenge humu tena.
Kenge nao wanapata maisha.
Kama kenge yupo mambo hakosekani kweli.
Mamba hamna.
Bwana ni hivyo, nimalize tu kwa kusema Young Africans imani kubwa kujengwa kwa uwanja.
Wana Yanga watulie.
Hatua ya mwanzo ambayo mimi nimefika hapa kutokea imetamkwa kauli kutoka kwa Engineer Hersi Said kwa maana ya rais wa Young Africans ni kwamba uwanja utaanza kujengwa leo, ni kama unaelekea kukatika mwezi siku 20 na kitu hivi.
Si hata nyuma ya miti huwezi kujenga siku moja au kesho.
Ni kweli nafahamu.
Utafute miti. Miti tabia kupinda, atakuwa mtu kwanza ainyoshe, wachimbe mashimo ndio ujenzi utaanza. Sasa kwa uwanja au uwanja kisasa.
Watasema unajitetea sana.
Sio najitetea, mimi nawaambia sawa. Ujenzi wa kisasa eneo Eneo kubwa kinatumika chuma. Sawa? Si unaona uwanja wa Arusha ule? Matofali yatatumika sehemu ndogo ndogo katakata pattern tu. Kwa hiyo watu watulie, wasiwe na shaka, wasubiri.
Watulie, wakae kwa kutulia. Bwana Mzee Msima anakuambia tulieni, yanawezekana. Kwa hiyo na sisi hapa tumemaliza ripoti zetu Global TV, tutahakikisha kila hatua ambayo wanapiga tuna
Kwa sababu kama Yanga ilianza kupanga hatimaye ikamiliki majengo yake. Hebu nataka niweke vizuri kwanza. Yanga bwana ilianza kupanga. Yaani makao makuu yake ya kwanza ilikuwa mtaa Sukuma. Si unafahamu?
Mtaa Sukuma.
Ulipo unafahamu?
Mimi mtoto wa juu.
Mtaa Swahili unafahamu?
Na usikia huo? Swahili na nini na
Pani Afrika ushafika pale? Klabu ya Pani. Ushafika maeneo haya?
Nimepita tu.
Hasa ukipita kule mbele unakutana na mtaa Mafia.
Mafia hii.
Mtaa unaofuata unaangalia na soko la Kariakoo ni Mkunguni. Sawa eh? Hasa ukishuka chini unataka kwenda Mnazi Mmoja. Hapo utakutana na mtaa mdogo. Huo tu mtaa Sukuma. Unaanzia Mkunguni unakomea Mafia. Ukisogea tena ndio unakuta mtaa wa Sikukuu. Tuko pamoja? Sasa Sikukuu pale mtaa Sikukuu kona pale kushoto kwako kama nenda Mnazi Mmoja. Pale ndio makao makuu ya klabu ya Cosmopolitans. Wao walikuwa wanaangaliana na Western Jazz, bendi ya muziki hiyo. Hapa
Usha kuniambia kitu kama hiki, nakumbuka.
siku yake wewe nikutembeze.
Sawa, tutaenda kutembea kwa leo kutokana na muda pia, inatosha kwa leo.
Wanatosha. Kwa hiyo waambie Watanzania wasiwe na hofu, wasubiri. Yanakuja wataona. Wasilishwe maneno. Kwa sababu wanaonyesha maneno, wewe mpaka leo waambie tu kadi za wanachama hawana. Mwana ubavu wake kazuia. Sasa jibu wanasema kitu gani?
Ubavu wake nani kazuia kati za?
Kazuia. Wewe hujui kama Mo Simba mali yake? Hujui?
Kumbe Mo ni mali yake.
Mo Simba mali yake. Kisha sasa mimi nadai zimeshafikia bilioni 87. Au?
Okay. Haya, shukrani sana.
Mimi nawashukuru, kazi njema, kila la heri. Wana Yanga watulie. Mazuri yanakuja.
Natokea Dege, mkazi wa Dege. Napenda kumshukuru meneja Gaddafi kwa kuandaa fight. Umeona bwana. Napenda kumshukuru Tondo Promotion kuandaa ni mechi, kuchukua video mzuri. Umeona bwana, ila nilikuwa namwahidi mpinzani wangu akae vizuri sana. Yaani inaniuma. Yaani inaniuma kumtengezea chuki. Yaani inaniuma sana. Sakanya. Sakanya. Na nikuoneshe kitu kimoja, afu umesema una ngumi, kwa kunifundisha. Nenda nikuoneshe kitu kimoja, kitu yaani hutozania maishani kwako. Yaani naona hivi hivi. Alafu umeona? Umeona? Wamenipa kazi kuhusu kwako wewe. Kwa hiyo kazi unayo.
Oa, Mango Songo! Mango Songo! Mango Songo! Bwana yeye anasema vipi? Sisi kama wawakilishi wa Mango Songo tuna jambo moja tu la kuongea. Hatuna maneno mengi. Kwanza huruma sio malezi, au sio? Huruma tarehe 27 mwezi wa 6, anasema vipi tarehe 27? Tarehe 27 tunaenda kumkanya mtoto mdogo. Hatutaki mazoea kabisa. Yaani huyo Steven Saganya si Saganya tunaenda kumkanya. Alafu Gaddafi pamoja na kamati yake wanakutupa lawama kabisa.